Hamas yatumia droni iliyoiteka kutoka kwa Israeli kuwatwanga Wazayuni. Brigedi za Izdin Kasam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimetangaza kuwa zimetumia droni ziliyoiteka kutoka kwa wanajeshi wa Israeli kuwashambulia wanajeshi hao vamizi na Wazayuni wenzao. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la IRNA ambalo limeongeza kuwa ndege moja isiyo na rubani ya utawala wa Kizayuni imetekwa na wanamapambano wa Palestina wa Hamas, na baada ya kugundua inavyofanya kazi, wanamukawama wa Palestina wameitumia kushambulia wanajeshi wa Israeli na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza. Hata msemaji wa jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli naye amekiri kutokea tukio hilo. Kabla ya hapo pia brigade za Izdin Kasam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Palestina Hamas, zilikuwa zimesambaza mkanda wa video unaoonyesha jinsi wana mapambano hao walivyoteketeza kifaru cha Merkava cha jeshi vamizi la Israeli. Mkanda huo wa video umeonyesha pia namna wana mapambano wa Palestina walivyotungua droni ya Evomax ya jeshi la utawala Kizayuni katika kambi ya wakimbizi ya Jadid kaskazini mwa eneo la Al-Nusrat la katikati mwa ukanda wa Gaza. Taarifa nyingine imesema kuwa wana mapambano mmoja wa Hamas amefanikiwa kuangamiza idadi kadhaa ya wanajeshi vamizi wa Israeli kwa bomu la mkono kaskazini mwa Gaza na kuzidi kuthibitisha kuwa bado wana mapambano wa Palestina wapo kwenye medani mbalimbali za mapambano dhidi ya wanajeshi wa Israeli. Vile vile, kundi la Saraya Al-Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihadi Al-Islam ya Palestina, limetangaza kwamba limefanikiwa kutoa kipigo kipya na kikali mno kwa wanajeshi wa Israeli huko Gaza. Katika taarifa yake hiyo, Saraya Al-Quds imesema kwamba wana mapambano mashujaa wa Jihad al-Islam wamesambaratisha askari na zana za kijeshi za utawala Kizayuni katika kambi ya Jabali ya kaskazini mwa Gaza kwa kufanya mashambulizi ya makombora na drone, yaani ndege zisizo na rubani, wakati wanajeshi wa Israeli walipokuwa wanafanya ujasusi na kujaribu kudhibiti mji wa Gaza. Vikosi vya Shahidi Omar Kasim pia vimeripoti kufanyika mashambulizi ya makombora kwenye kituo ambacho wanajeshi vamizi wa Israeli walikuwa wamekusanyika wakiwa na zana zao za kijeshi kwenye lango la kuingilia mji wa Salahuddin kusini mwa mji wa Rafah. Taarifa hiyo aidha imesema kuwa vikosi vya Shahidi Abu Ali Mustafa vimeshambulia kituo cha operation cha adui mzayuni katika eneo la Netzarim. Wana mapambano wa mukawama wa Palestina wameangamiza wanajeshi wengine wawili wa Israeli katika shambulio jingine walilofanya katikati ya ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli ambalo ni maarufu sana kwa kuchuja mno habari za vipigo linavyopata kuhusu matukio hivi sasa limekiri kuwa afisa wa kikosi cha Tasbar chenye mfungamano na brigade ya Gafat amejeruhiwa katika mapigano makali na wanamapambano wa Palestina kaskazini mwa Gaza. Vile vile, naibu mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Hezbollah nchini Lebanon amemshukuru kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei kwa jinsi anavyoyapa umuhimu mkubwa masuala ya ulimwengu wa Kiislamu yakiwemo ya Lebanon. Katika shukrani zake hizo, Sheikh Al-Damush amesema kuwa wanaishukuru Iran, Iraq na nchi zenye nia njema ya kusaidia kujenga upya Lebanon. Wale wote waliofikiri kwamba Hezbollah ya Lebanon haitawalipa fidia wahanga wa mashambulizi ya kikatili ya Israeli wamekatishwa tamaa, ameendelea kusema Sheikh Damush, na kuongeza kuwa watu hawa walifurahia dhana zao kwamba Hezbollah haina uwezo wa kufidia uharibifu wa watu wake, lakini chama hiki kimeinuka kutoka kwenye vifusi ili kuponya majeraha ya watu wake. Ameendelea kusema kwamba tutajenga upya magofu kwa baraka ya damu ya mashahidi na mikono yenye nguvu ya wanamapambano wetu. Sheikh Damush amekumbusha kuwa kipaumbele katika ujenzi huo ni kwa familia ambazo nyumba zao zimeharibiwa kikamilifu au zimeharibiwa kidogo, hasa katika vijiji vya mpakani, ili waweze kurejea katika makazi yao haraka iwezekanavyo. Aidha amesema kwamba kwa kuwa mukawama umeshinda na umemlazimisha adui mvamizi kuomba usitishaji vita, ni hivyo hivyo ujenzi huo mpya pia utashinda uharibifu uliofanywa na Israeli. Ameongeza kuwa Hezbollah imenyanyuka kutoka kwenye magofu ya vita vya uharibifu ili kuwathibitishia Lebanon na walimwengu kwamba ahadi yake ilikuwa ya kweli. Kiongozi Khamenei anasema kama Nabii Isa Masihi, yaani Yesu Kristo, kama anavyojulikana baina ya Wakristo, angekuwa miongoni mwetu hii leo, asingesita hata kidogo kupambana na vinara wa ukandamizaji na ubeberu duniani, na wala asingestahimili njaa na kulazimishwa kuhama kwa mabilioni ya watu ambao wamesukumwa vitani na madola kibeberu. Huu ni ujumbe ambao Ayatollah Ali Khamenei aliuchapisha kwa mnasaba wa kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu Kristo Wengi wanaamini kwamba Ukristo wa leo uko mbali sana na umejitenga na Yesu Kristo, fikra na mafundisho yake. Gazeti la Resalat linalochapishwa nchini Iran limeandika katika makala iliyopewa kichwa cha maneno Masihi mwana wa Palestina, likikosoa mienendo ya Vatican kuhusiana na matukio ya dunia, haswa suala la Palestina, kwamba haijulikani kwa nini Vatican inatambuliwa kuwa mji mkuu wa Ukristo na wakati huo huo Wakristo wengi hawajawahi kusikia jina la Bethlehem maishani mwao. Kanisa la Vatican limefanywa makao makuu ya dini ya Isa Masih, Yesu Kristo, na kanisa la Nativity, mahali alikozaliwa Isa bin Mariam, imeachwa peke yake katika mzingiro na vita vya utawala wa Israeli. Ukweli ni kwamba Vatican kama taasisi nyingine za kimataifa imefeli katika mtihani wa Gaza. Vatican kama taasisi muhimu ya kidini duniani ingeweza kuwa na ushawishi wa kipekee katika kuongoza ulimwengu wa Kikristo dhidi ya uhalifu unaofanywa na utawala wa Israeli. Utendaji dhaifu wa Umoja wa Mataifa kama mkono wa kisiasa wa jamii ya kimataifa katika kusimamia masuala ya dunia ungeweza tu kufidiwa kwa kuingilia kati Vatican. Kwa upande mwingine, Ukristo hasa wa Kikatoliki kwa karne nyingi umekuwa ukijinadi kama dini ya upendo na amani. Sasa inawezekana vipi taasisi inayojinadi kuwa mhubiri mkuu wa amani na upendo duniani ikae kimya mbele ya mauaji ya kimbari na mojawapo jinai kubwa zaidi katika historia ya mwanadamu? Hili ilikuwa ni fursa nzuri zaidi kwa kanisa kutetea utambulisho wake wa kidini ambao ulipoteza haiba yake wakati wa mwamko wa Ulaya. Na sasa ulikuwa wakati wa kudhihiri tena na kuwakumbusha watu wa Magharibi kwamba hakuna kumbatio usalama kwa wanadamu isipokuwa dini za Mwenyezi Mungu. Mgogoro wa Gaza umekuwa mtihani na majaribio kwa nyanja zote za utambulisho wa ustaarabu wa Magharibi, zikiwemo serikali, dini na taasisi za kimataifa. Wakati huo huo, dini ya Kikristo iliyo maharibishwa au kwa maneno mengine iliyopewa sura na utambulisho wa kimagharibi pia imeonyesha sura yake halisi katika mgogoro wa sasa wa Gaza. Yesu Kristo au Isa Masih alizaliwa Palestina, ardhi ambayo inaharibiwa kwa vita ngumu na laini. Vita laini inafanyika kupitia ujenzi wa vitongoji vya walowezi katika ardhi ya Palestina na kuhamishia huko wazungu wa Zayuni, na vita ngumu ni hii inaendelea sasa huko Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kilichokuwa kimesalia Palestina kinaharibiwa na sio kukaliwa kwa mabavu tu. Mauaji ya kikatili ya maelfu ya watu na uharibifu wa mfumo wa ekolojia mchana kweupe na mbele ya macho ya malimwengu ni ukweli wa kutisha sana kiasi kwamba wafuasi wa kweli wa Yesu Isa Masih wanapaswa kusabilia nafsi zao kwa ajili ya kupambana na kukabiliana nao. Yesu Kristo anangojea zama za heri, zamani na siku ya kiyama ili adhihiri tena. Lakini Gaza leo inasulubiwa kwa mateso na mauaji ya kutisha kama kilivyo kisa na hadithi ya Yesu Kristo. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.